Shukran mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti ya awamu ya kwanza. Gazeti yaliyotufikia studioni leo siku ya Ijumaa Julai 29. Ninaanza na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika Chadema yakosa pa kushika, tamko limejaa lugha ya uchochezi, kashfa, kuudhi, lakini na lenye kuhamasisha uvunjifu wa amani. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Na pia habari nyingine ni waziri mkuu atoa saa 48 wafanyakazi 80 kutimuliwa, aagiza kila shilingi iendayo kwa mkurugenzi nakala ipelekwe kwa mkuu wa wilaya au kwa wakurugenzi wa halmashauri pamoja na miji na majiji. 60% ya waajiriwa hawana mikataba ya kazi. Ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimezindua ripoti ya haki za binadamu na biashara kwa mwaka 2015 ambacho kimebainisha kuwa 60% ya wafanyakazi nchini hawana mikataba stahiki ya kazi, jambo linalosababisha serikali kupoteza mapato ya kodi. Gazeti la Majira linaandika tamko la Mbowe lamshtua msajili, adai limejaa uchochezi, kashfa lenye kuudhi, avitaka vyama vya siasa vitimize wajibu wao. Na pia kuna habari nyingine, CCM waishangaa Chadema, hoja zao zimelenga kuchagua chama serikali. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na pia nilifanya uamuzi wa kihistoria ni Lowassa ambaye asema ana hamasa kubwa, ari na nguvu. Mtanzania linaandika kuhusiana na taharuki operesheni Ukuta, CCM Jaji Mutungi wapinga tamko la Chadema, lakini pia wasomi wahoji ziara za Rais Magufuli mikoani. Papa Francis aanguka kanisani. Habari hii inaandikwa kutoka nchini Poland ni katika gazeti hili la Mtanzania. Jambo Leo linaandika CCM yachezeshwa ngoma ya Chadema, na pia Papa Francis aanguka altareni. Lowassa awashukuru watu wake ndani ya CCM. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 3 gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru linaandika kuhusiana na CCM ya ilipua Chadema, yasema operesheni Ukuta inafadhiliwa na wakwepa kodi na wahujumu. Ole Sendeka asema tamko la Mbowe limejaa uongo, hiliba nyingi pia. Haya, gazeti habari nyingine ni Dovutwa asema isingekuwa busara za CCM taifa lingeangamia. Gazeti la Mkakati linaandika Chadema yafunga milango, Lowassa mgombea pekee urais 2020, awachimba mkwara mzito Bavicha, awaomba ulinzi kuepuka migogoro. Lakini hawa wataharibu sifa ya serikali ya JPM, na pembeni anaonekana Rais Dr. John Magufuli akiwa anazungumza, na upande wa pili anaonekana Mheshimiwa Edward Lowassa. Magufuli sio wa kwanza kubadilisha makao makuu, inaandikwa ukurasa wa 5. Lakini pia Mpendazoe Msindai hawawezi kuwekwa kapu moja la wasaliti. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 16. Tugeukie katika michezo. Gazeti la Champion linaandika Omoga sema tuko fiti, ligi ianze hata leo. Lakini pia du Yanga washuka airport wanacheka. Haya, na picha zao ziko hapo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa linaandika Pogba awatumia ujumbe Maniu, lakini pia dansa aliyepigwa na kofi afunguka mkasa wote. Tugeukie katika gazeti la Bingwa, hili nao ni mahususi kwa michezo. Nyota Medeama waomba kazi Yanga. Simu ya Plim ya jaa meseji zao. Ni beki aliye mzima ngoma na kiungo aliyewapoteza Kamusoko Haruna Niyonzima. Na habari nyingine ni Simba ya shusha tena majembe hatari, yupo Winston Yei wa Medeama, chini ya Mo hakuna kitakachoshindikana. Ni baadhi ya dondoo za magazeti niliyokuwa nayo studioni hapa kwa siku ya leo. Tamati.